Rasilimali watu ni rasilimali muhimu sana katika taifa lolote lile, na sisi pamoja na kwamba ni watumishi wa umma, lakini tumepewa kazi ya kuusimamia utumishi wa umma. Ni lazima tuhakikishe watumishi wa umma wanafanya kazi kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni na taratibu zinavyotakiwa. Wateja wetu huko wanalalamika. Wateja wetu wanalalamika kwamba hawahudumiwi vizuri kwenye maeneo mengi. Watumishi wa umma anatakiwa kuingia kazini saa 1 kwa mujibu nafikiri saa 1, saa moja na nusu na kutoka saa tisa na nusu. Lakini anapaswa kupumzika saa moja kwa ajili ya chakula cha mchana. Kwa hiyo masaa anayotakiwa kufanya kazi ni 8. Lakini ukiingia humo watu wanapilika nyingine ambazo si za kazi iliyomweka kazini, wana shughuli nyingine zaidi kuliko kazi iliyompeleka kwenda kuifanya. Hili akilifanya ofisa wa kawaida huwezi kuona madhara yake, lakini anapolifanya nesi, anapolifanya mwalimu, fikiri nini kinatokea? Ni kwamba tunapata hasara kubwa kwa sababu rasilimali hii haitumiki ipasavyo. Mtumishi anaingia kazini na simu hizi, simu zetu hizi ina magrupu karibu 200 kidogo. Akianza kuchat na magrupu matatu tu, saa moja limeondoka. Katika ile masaa 8 ya kufanya kazi, saa moja limeondoka. Lakini akianza kujibu, maana magrupu mengine ya vikoba, mengine sijui ya majirani, sijui mengine ya kupona kusikana. Yaani sasa hizi simu zinachukua muda mwingi wa utumishi wa umma na watu wanakuwa hawahudumiwi. Kwa hiyo mimi niwaombe kama walimu wangu, kama wataalamu wangu, ninaamini tukishirikiana tukawa wazi tutaweza kupata mwelekeo. Mimi sina vision, tutapata mwelekeo kwamba hivi tusahihishe wapi, tufanye nini. Investment ya serikali kwako wewe ni ule muda wa masaa yako yale 8 katika siku. Je, hayo 8 hayo unayafanyia kazi kweli? Mimi nadhani tutafundishana, tutaelezana tufanye nini. Kwenye nchi nyingine ukienda, watumishi wa umma hawaingii na simu ofisini. Kweli sio kweli? Mnaacha kwa utaratibu fulani, halafu mnaingia mnafanya kazi. Ule muda mchana ukienda kula, unachukua simu yako, unacheki na familia yako, mambo yanakwenda. Jioni ukitoka saa 9 ile na nusu, ukitoka unachukua simu yako unaendea, na unakuta kila mmoja yuko busy anatembea. Ukienda hata Ulaya utakuta sasa watu kutoka kazini ndio unakuta wanaanza kuongea na simu, kucheki na nini na nini. Lakini sisi hata masuala mengine yasiyohusika kabisa na kazi ndio tunayepotezea naye muda mwingi sana kwenye ofisi za serikali. Kwa hiyo mimi nafikiri nitataka baadaye nijiulize, nifundishwe, niwe guided. Tunafanyeje kwenye hili? Tunafanyeje ili tuweze kutoka na watu waweze kufanya kazi sawa sawa. Vinginevyo mimi nawashukuruni sana kunikaribisha. Naamini nia yangu ni njema ili tuhakikishe kwamba tunamsaidia Mheshimiwa Rais azma yake ya kuhakikisha kwamba watumishi wanafanya kazi, wanakuwa waadilifu, wanakuwa waaminifu, lakini pia wanaleta tija katika taifa.
Kazi iendelee.
Tanzania kubadilika, kuwa waadilifu.